Itifaki ambazo tulikuwa nazo, the Deputy President of Republic of Kenya, mimi nachukua hii nafasi pia kusema pole to the family on an individual capacity, familia yangu and also the deputy governors, familia yote. Niseme leo tumepoteza kiongozi, kiongozi ambaye tulikuwa tunampenda. Wakati tulikuwa tunasema na nilikuwa nimeona familia hapo, he was a family, nimeona kabisa alikuwa family man. Ni kiongozi pia kwa county, he was a dedicated servant. Kiongozi ambaye pia wote viongozi ambao wameongea, a true leader who was a patriotic, lakini kuna moja ama mbili ambayo that was very passionate with him. Kiongozi ambaye alikuwa anataka jamii zote ziweze kushikana, kusikuwa na ukabila, jamii zote ziweze kukua pamoja. Raphael ambaye tumemlaza hapa leo, kiongozi ambaye alikuwa anataka a peaceful nation, a security place ambapo kiongozi wote secure place, hiyo ndio Raphael alikuwa anasimamia. Is a true leader, is a dedicated leader ambaye tumempoteza leo. Kiongozi ambaye alikuwa anatetea devolution. Wakati tulipata ugatuzi, devolution ndio ilikuja kutuwezesha iweze kuleta maendeleo mashinani. Bwana Raphael ametupigania kwa devolution, kwa maneno ya agriculture na hizo zingine. Mimi nataka kuchukua hii nafasi pia kumpa shukran Governor Issa Timamy. We were with you at the hospital all through. You stood with my brother to ensure any support we needed from you, we were able to get it. Either financial, prayer. We say thank you so much to you. To the Deputy Governors Forum, wote nasema shukran kwao. We stood with our brother. The family itself, hakuna siku tulienda kwa hospitali tukakosa. They did their part, naye Mungu hatuwezi mtoa makosa. We pray for him, we continue encouraging the family, kwa sababu hiyo tu ndio jukumu imebaki kwetu, kusupport the family in prayers as she steers on the next part. Nimalizia niseme, the Deputy President of Republic of Kenya, we love you. You are part of the first leader kutuma condolence message na kupiga simu kutu encourage. You have stood with us all through. Na pia umekuwa kiongozi amekuwa akitetea ile ambayo tunasema kwa nchi. We must have a unified country. Huko mimi nimetoka mlima, sisi tumesema mlima ni moja. One block, so that at least hata tukienda kwa wale wengine, nyumba yetu inaongea with one language. The Deputy President of Republic of Kenya, kama vile nimesema hata hapa tu, Governor Issa Timamy, you really respected, you stood with our governor. Na viongozi wote, ulikuwa umerally wote behind Raphael Munyua, ndio kiongozi Raphael apewe heshima. All what we are requesting the Deputy President of Republic of Kenya, viongozi wote lazima tuheshimu leadership. The president, the deputy president na viongozi wote waheshimiwe. Kila mtu ako na kazi yake. That is what our deputy president stands for. That is what all the leaders should stand for. And that is the message I would request. Viongozi wote ambapo tuko hapa kwa hii dunia, it does not cost anything to respect. It does not cost anything. Wakati sisi wote tumeungana ndio tuweze kujenga jamii moja ambayo inaitwa Kenya, na pia all communities to speak with one voice. Mimi sitapitisha hapo, iwa tu kusema our brother, His Excellency Raphael Munyua, may he rest in peace. We loved him and may his legacy continue forever and ever. Na pia tumuombee hata wale wameachwa with that beautiful message. Unified country, respective country for all of us. Sasa mimi saizi nataka kuchukua jukumu moja ambayo kiongozi Raphael ambaye alikuwa anaifanya for the last 2 years, kuensure amemheshimu, amemuongoza Governor Timamy. Governor Timamy ambayo nimesema vizuri, not only kukuwa tu governor, aliweza kumwongezea other responsibility kwa Raphael, akampea kazi ya environment, akampea kazi zingine za ICT na maneno ya coordination of public service. Mimi sasa nataka kuchukua hiyo jukumu ambayo My brother Raphael Munyua angefanya. Nichukue kwa nafasi hii kwa heshima zaidi nimuite Governor Issa Timamy, Lamu County, ukuje uweze kuongea na watu wako wa Lamu County as I deliver this condolence message to the family. Asanti Governor Issa Timamy, karibu na tunakuheshimu sana for the job well done and also.